Tanzania na duniani kote unaifuatilia Timamu TV. Sasa hivi ni nyakati njema inayoletwa kwako na mtu mwema niite Pablo Mlatini. Chongo mzima ni updates mbalimbali kutoka kwenye mitandao yote ulimwenguni. Ila kibongo bongo bwana, story kubwa kwa sasa ambayo ina trending kinoma noma ni show ya tarehe 31 inayomhusisha mwanadada Jd ambao anaifanya kipande cha Masaki. Story kubwa bwana kwenye show hiyo ni kuwepo wa mtu mzima Mwana FA aka Binamu. Itakumbukwa kwamba Mwana FA na Jd wamehit na ngoma nyingi kinoma noma, kama wanaume kama mabinti, itafahamika hiyo, itafahamika nyingine ilikuwa inaitwa Hawajui. Na vile vile kwenye collab ambayo mtu mzima The Late Albert Mangwair, Mungu amlaze mahali pema, ngoma ilikuwa inajulikana kwa jina la Sikiliza, alimshirikisha Mwana FA pamoja na Jd. Ni ngoma ambayo ilikuwa na ujumbe mkubwa sana. So tarehe 31 watu wana hamu ya kuwaona, kwa sababu huko nyuma kulikuwa na story kama watu wawili hawa chui na paka, ila urafiki umerudi na kazi zinaendelea. Hivyo ndivyo inavyotakiwa bwana, wanadamu tumeumbwa kusamehe na mambo mengine yanaendelea. Hii hapa ni Timamu TV kwa updates mbalimbali, endelea kutufuatilia. Nimekwambia hivi, wajanja wote wa town sasa hivi wanaifuatilia Instagram, Facebook, Twitter, tunasemeka kama Timamu TV.